To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadi. Bado tuko katika kuwatembelea vijana wetu wa Old Town, na leo tuko nyumbani, tuko Full Jesus hapa Baghani Kibokoni, na kama unavyoona ni vijana wetu hao ambao wanakula zoezi, na bila shaka vijana hawa hawakuwa katika mazoezi kama haya isipokuwa kuna wasimamizi wa ambao kwamba wanaosukuma vijana kama hawa, miongoni mwao ikiwa ni makocha na mmoja wao ikiwa ni ndugu yetu Abdul Latif huyu. Hebu tuambie Abdul Latif, hawa vijana ambao kwamba mmeweza kuwakusanya hapa, kwanza sababu ya nyinyi kuanzisha program kama hii ya kuwakusanya vijana kama hawa kuwapa mazoezi ni gani? Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Abdul Latif, kwa maarufu sana naitwa Coach Bega. Kwa kuwafungua hii timu ya Bismarck, vijana tumeweka kwa malengo mazuri sana. Vijana wengi tumewatoa vibarazani. Kwa jumla sasa hivi watoto wafika mashallah karibu 60 kwa wakubwa na wadogo. Tuwachukua kategori kuanzia under 10 mpaka over age. Na watoto wengi sana sana mashallah wamefika kwa wingi na famili zao wote pia watutembelea kwa ground, watu tofauti tofauti, watu mitaa tofauti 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 waja mpaka hapa, na alhamdulillah mpaka Ustadh Muhammad leo amfika hapa, pia tuwashukuru kwa hilo sana.
Labda time za kuingia na kutoka na ni lini na lini watoto wanakuwa katika uwanja kama huu?
Time na siku ni Jumatatu mpaka Jumamosi, na Jumapili huwa tuwekea game angalau tuangalie performance ya mtu amefikia wapi. Na time ya kuingia mazoezi hiyo tunaingia kama saa 10:30, ikifika saa 12:15 huwa tushavunja before mwadhini.
Kwa hivyo yamaanisha kwamba mnachunga time za swala, ndivyo sivyo?
Ndivyo kabisa.
Mimi huwa nafurahi sana nikitembelea vikundi au nikitembelea program mbalimbali za vijana na nikasikia kuwa wanachunga swala, time za swala, na pia ndani ya program kama zile kukawa kuna kutangulizwa dini. Labda ndivyo unavyofanya hivyo, sio?
Naam, hivyo ndo tunavyofanya, na huwa kila mtoto huwa simruhusu aje na swale fupi. Huwa akimaliza mazoezi yavaa swale ndefu na washikana wote mpaka msikitini. Alhamdulillah kwa hilo.
Mimi napenda tu niwaambie watazamaji wapendwa ya kuwa vijana kama hawa, kuanzia hawa vijana wanaokusanywa mpaka hawa makocha ambao wanaowasimamia vijana kama hawa, ni lazima tuwape sapota yetu, kwa sababu ni kama leo tulikuwa katika semina moja tukizungumzia kuhusu tatizo la madrugs, ni kuwa limeathiri sana eneo letu la Pwani, hususan eneo hili la Mombasa, na nafikiri video zake mutaziona au mushaziona, itakuwa nishazirusha ama pengine nitarusha hii, sijajua nitarusha gani mbele, lakini ni kuwa mji huu wa Mombasa umezama ndani ya shimo la mukhaddarat. Kwa hivyo tukiwapata vijana kama hawa ambao wameweza kuwashikilia vijana wetu kwa jumla ili waingie katika njia sawa sawa, basi ni lazima tuwape support. Labda haya maboli naona mashallah kuna maboli mingi haya, labda kuna sponsor ambao kwamba aliweza kuwa sponsor au ni vijana wenyewe walichangisha ama ni wazazi wao.
Sisi hatuna sponsor wala hatujachangisha mtu, ni sisi wenyewe tumefanya khairati zetu kama makocha, na huwa tuko na board, tukakaa sote chini, wakubwa, watu wa mtaani karibu wingi, ndio ili tuweze kuwasaidia vijana, ndio kila mtu alichonacho akatoa, ndio tukanunua mipira yote.
Abdul Qadir. Watende kwa Abdul Qadir basi sasa. Namuona Abdul Qadir huyo hapo ambaye yeye pia ni mmoja katika wanakamati au katika wasimamizi, wa salam, katika wasimamizi wa salam wa vijana wetu kama hawa. Abdul Qadir, labda utatuambia nini kuhusu programu hii ya vijana wetu hawa? Tuwaona mashallah, alhamdulillah, kama nilivyoambiwa pale na kocha Abdul Latif ya kuwa ni vijana takriban 60 au na zaidi. Mumeweza kuwakusanya, wewe ukiwa ni mmoja wapo katika wasimamizi, labda sababu hasa kuwafanya muweze kulifanyia jambo kama hili ni gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, hii hapa ni Mchungwani.
Alhamdulillah, kwa wanaojua Kibokoni lazima takuwa wamecheza hapa Mchungwani. Hii ni mahali pana history na alhamdulillah hii hawa vijana tulioweka hapa tumeita Bismarck. Bismarck ni timu ambayo yajulikanwa na wazee, yajulikanwa, ina history hapa Kibokoni. Ndio maana tukalitagua hilo jina Bismarck kufufua mtaa wetu wa Kibokoni. Vijana walikuwa hawana pale pa kucheza, ndio tukaona afadhali tuwanule mipira tuwakusanye hapa wapate kutrenishwa, wapate na wao pia wapate exposure ya kujua mpira na kucheza mpira. Kwa hivyo kweli vijana ni 60 na alhamdulillah tumeweza sisi vijana wa mtaani tumeweza kukusanya, tukaamua tuwasimamie vijana wetu ili waweze kupata mpira, na alhamdulillah wallahi so far so good. Vijana wamejitokeza, wanaupenda mpira, wanateza kwa ghera, wanaona twajaribu tuwapeleka Magongo kuteza mechi na wenzao, tuwapeleka Ganjoni kule Congo Boys pale, Min Baraki Police pale wacheza. Alhamdulillah, so far so good, mpira wenda kiimprove. Kwa hivyo inshallah nia zetu inshallah mwakani tutaingia tournament kubwa ambayo iko sasa, ambayo endelea Mombasa Sports Club, ambayo ndo watu wanaita Champions League ya Mombasa. Kwa hivyo inshallah hiyo ndo nia yetu. Inshallah tuombe, tushikane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستحفظك ونستوديك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم جملنا فيك نفيك وأمانك وجوارك وإيادك من كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم المصير. سبحانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.